TBS ni wadau wakubwa katika biashara, katika kuwezesha biashara.
Tunachangia kwenye uchumi. Wamama hawa wengi wana makampuni, unaowaona wengi ni wakurugenzi kwenye makampuni yao, na kwa hiyo sisi kila mmoja wapo anachangia kwenye uchumi kwa kuwa tunalipa kodi.
Tupo hapa katika maonyesho ya wajasiriamali wanawake wafanyabiashara kwa ajili ya kusapoti biashara zao kwa kuwaelekeza namna bora ya kupata nembo ya ubora, usajili wa majengo ya vipodozi pamoja na vyakula.
Tunalipa kodi, Mheshimiwa mgeni rasmi, na hivyo tunatambua kwamba tuna umuhimu wa kipekee, na hivyo tunaweka juhudi tuweze kukuza biashara zetu.
Na tuna zaidi ya wajasiriamali 500 ambao wamepewa huduma ya nembo ya ubora kwenye bidhaa zao bure tangu hii project imeanza.
Taarifa tulionayo ni kwamba asilimia kama 57 hivi ya SMEs ni wanawake. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani tunavyoshika uchumi hasa kwenye hiyo ngazi ya SMEs.
Pia ni namna bora ya kupata nembo ya ubora bure, kuna hatua za kupitia.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, napenda kusema mambo machache tu alafu niendelee na program.
Ili tumtambue ni mjasiriamali, kwanza inatakiwa awe na mtaji wa chini ya milioni 70 na pia apitie shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO.
Kubwa ni kwamba sisi TWCC na bodi yake, na mimi hapa nimesimama kwa niaba ya wenzangu, tunaishukuru sana serikali.
Wao wanatuandikia barua kututambulisha kuwa huyu ni mjasiriamali mdogo. Tukipata ile barua tunamhudumia bure kwenye kila kitu, gharama ya upimaji, gharama ya ukaguzi ndani ya miaka 3 bila gharama yoyote.
Serikali yetu chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunaona tunawekewa mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Baada ya miaka 3, mwaka wa 4 ataanza kuchangia kidogo kidogo. Kwa hiyo tuko hapa ni wadau wakubwa katika biashara.
Kwanza sasa hivi urasimishaji biashara umekuwa mwepesi. Umeona vyombo vyote vilivyoko hapa.
Tunatamani na lengo letu kubwa ni bidhaa zote za nchini ziwe na nembo ya ubora kwa ajili ya kumlinda afya ya mlaji.
Wewe ukitaka biashara, wamama watu tunawaambia kimbia BRELA online unapata kampuni.
Alama ya ubora ina faida nyingi, lakini faida mojawapo ni inakuza biashara ya huyo mtu ambaye anakuwa ana alama ya ubora, yaani anaaminika kwenye soko.
Sisi sasa hivi hatuwaogopi hata TBS. Maana TBS wamama hao walikuwa wanaonaga kama vile ni watu wagumu, tunakwendaje TBS na sisi tuingie kwenye masoko ya kimataifa au hata ya ndani, lakini yale masoko ya masupermarket na nini.
Pia akiwa na alama ya ubora ana uwezo wa kufanya export, yani kusafirisha mzigo wake kupeleka nchi yoyote duniani kwa bure, na pia inakuwa inaaminika kuwa hii ina ubora.
Lakini sasa hivi wanakuwa pamoja nasi kila tunapozunguka kwenye mikoa tuko nao, tuko na mkemia mkuu, tuko na SIDO.
Pia faida yake nyingine katika afya, mtumiaji wa mwisho inatakiwa atumie kitu ambako kiko sahihi, hakina shida yoyote, ili kulinda afya ya mlaji, kwa sababu kuna magonjwa ya aina mengi.
SIDO ndo ni kama vile tunawaita walezi kwa sababu wao kwa hawa wasindikaji ndio hatua kubwa. Ukitoka SIDO sisi tunatambulika, ndio tunaenda TBS.
Kwa mfano magonjwa yasiyo ya kuambukiza
Na TBS kule tunapata miaka 3, hatulipi chochote, tunafanya urasimishaji wa biashara zetu.
yanaweza yakawa mengi kama hatudhibiti zile ubora wa product ambazo zinazalisha. Ujumbe wangu ni kwamba wajitokeze kwa wingi kuja TBS, wapitie SIDO, tutawapa huduma bure ndani ya miaka 3, wapate nembo ya ubora ili kuongeza thamani ya biashara yao, lakini pia kumlinda mlaji wa mwisho anayetumia bidhaa yao au mlaji au yoyote anayetumia bidhaa yao, kwa mfano kama vipodozi na vitu kama hivyo.
Kwamba mambo mengi yamefunguka na Mheshimiwa Rais amesisitiza sana zile 10% ambazo zinatolewa na halmashauri. Kwa kweli tunashukuru sana. Umepata ushuhuda ulipokuwa unapita, kuna wamama pale Morogoro wamepata milioni 100 wameanzisha kiwanda. Hapa kila mmoja atatoa ushuhuda kwa hayo.
Hapa kuna wanawake wajasiriamali zaidi ya 400 na sisi kama TBS kwa kweli hii ni fursa kubwa kwetu kukutana na wajasiriamali hawa, kwa sababu tuna ule mpango wa bure kama alivyoelezea mwenzangu mdhibiti ubora kwamba kwa mwaka serikali kupitia TBS inatenga zaidi ya milioni 200 kuhakikisha tunahudumia hawa wajasiriamali wadogo.
Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana serikali na tunaendelea kupeleka changamoto kila tunapozibaini, tunapokea kutoka kwa wanachama wetu, na kwamba tutakuwa kila wakati tunamleta ili tuweze kusaidiwa, ili tuweze kuondoa changamoto, tuwe na mazingira mazuri ya biashara.
Na tumeweza kupata fursa ya kuongea nao hawa wajasiriamali, tumewatembelea kwenye mabanda yao, tumeweza kusikia changamoto zao, lakini wengine pia na hatua ambazo wameweza kuzifikia.
Kwa kweli tunawashukuru, nipende kuwashukuru tena maana sikupata tena nafasi, na niwashukuru zaidi wale wote ambao mko mmekuja kwa ajili yetu, wote ambao tunashirikiana, wote ambao tunawafanya wamama hawa waweze kuboresha biashara zao.
Lakini TBS tumefurahi kwa kweli kwa sababu zaidi ya nusu wajasiriamali walioko hapa leo wana alama ya ubora ya TBS na wametoka mikoa mbalimbali.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kukushukuru wewe binafsi sana na ubarikiwe sana.
Lakini nipende kutoa fursa kwa wanawake wengine wenzangu ambao pia ni wajasiriamali kwamba wachangamkie fursa hii ya bure, kwa sababu hatujui kesho itakuwaje, kwa sababu kwa sasa hivi ni bure kabisa, tunawagharamia kila kitu, mradi tu awe na ile barua ya utambulisho na leseni ya biashara.
Najua unasafiri, Mungu akubariki, lakini ile kule kwetu kule Kisarawe sisi tuko pamoja nawe hapo wewe umetua, mimi nikuhakikishie.
Na sasa hivi tumerahisisha zaidi, huduma hii wanaipata kutoka kupitia kwenye mfumo.
Kwa hiyo mimi napenda kukushukuru sana na kuaminia, tunakupenda, tunakuomba tuendelee kushirikiana.
Kwa hiyo wakiingia kwenye tovuti ya shirika wanaweza kwenda kwenye mfumo wa SPMT wakafanya maombi yao bila kufika katika ofisi zetu.
Sasa umeifahamu TWCC, basi kila unaponiona niulize.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana.